Nilikuwa nakumbuka nikikaa hapa kidogo saa hii nikasema last week tulikuwa hapa, mtumishi wa Mungu alituambia akiwa upande Western, na kuna mtoto mmoja alipona. Nilikuwa nataka atembee aone mtumishi wa Mungu vile alifanya kazi nzuri akiwa huko, neema ikashuka upande hii, ukainenia mtoto, mtoto akatembea. Sijui kama amekuja siku ya leo, nataka aone mtoto wako. Mtoto akuje uone vile ulifanya kazi nzuri. Baba wa mbinguni alitenda akatenda. Huyu mtoto hakuwa anatembea, lakini kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu kutoka huko Western ilikuja kama mishale na ikaingia kwa mtoto, na mtoto naye akatembea, mtoto naye akatembea, mtoto naye akatembea. Nataka usalamie yule mtu alikuombea huko, unaona, lakini akakuombea. Usalamie tu, huyu mtoto hakuwa anatembea. Baba wa mbinguni akae pamoja na huyu dada. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni atakaa pamoja naye. Tunashukuru sana sababu kwa nyumba ya Mungu tukiwa na mtumishi mwenye anaweza tuombea akiwa mbali na tunapona, tunasema Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Sema amen, sababu Mungu ni mwaminifu kwa wale wenye wako pamoja nasi. Huyu mtoto hakuwa anatembea, lakini mtumishi wa Mungu wakati alinena akiwa Western, mtoto akaanza akatembea. Sema amen. Mungu akae pamoja nawe, Mungu akae pamoja na huyu mtoto. Asante na Mungu.
Kwa nasema ni asante hata majirani nimekuja nao wakuja washukuru. Nilikuwa najionea venye alikuwa. Hakukuwa anavaa viatu, alikuwa anatembea hivyo, anakaa tu chini. Havai hata viatu, amevaa viatu. Nimesema Mungu anatenda mkono.
Asante. Hakuwa anatembea,
Hata majirani wako
hata majirani wameona wakasema wacha tuende tuangalie. Hiyo ndio ushuhuda tunahitaji, na Mungu akubariki.
kasema ni asante kwa Mungu. Mungu abariki kanisa na watumishi wote.
Jirani ni nani?
Nimeona mkono wa Bwana.
Jirani ni nani?
Wapi jirani? Wapi jirani?
Jirani ndio huyu.
Oh, Mungu akubariki.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi hakika nimefurahia kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mtoto mimi nilimuona na macho. Ilianza kama mchezo na ikafika mahali ikawa kabisa hawezi kutembea. Bwana asifiwe. Mimi ni mmojawapo wa wale tumehangaika na mama yake, maanake ni jirani na ni jirani mwema. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya huyu mtoto. Ni mtoto anacheza na watoto wangu, lakini ikawa ni kwamba hawezi kucheza tena. Bwana asifiwe. Haki tulisikia vibaya, tulijaribu kila mbinu. Hata mimi huyu nikamwelekeza mahali ambapo sio pazuri. Bwana asifiwe. Maana katika hiyo hali ya kutafutia huyu mtoto miguu, ukiongea na mtu, mtu atakwambia hapana, enda mahali fulani. So mimi nikaelekezwa na mtu, nikapeleka mwenzangu kwa mganga, nikifikiria ni huko mtoto atatoka akiwa amerudi sawa. Bwana asifiwe. Naomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu, maana mimi inawezekana nilichangia kwa huyu mtoto kuchukua muda kuamka. Bwana asifiwe. Maana nilimuelekeza kwa madhabahu ambayo hayafai. Bwana asifiwe. Lakini siku moja alitoka bila kuniambia ni wapi anaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, mtoto alipata miguu.
Asante.
So wakati alikuja akaniambia mtoto ameponea mahali fulani, ai, mimi nikaona hapana, kama ni wachungaji, hata tulikuwa tumempeleka mtoto kwa maombi, kwani huyu mchungaji aliomba aje? Bwana asifiwe. Sasa mimi nikabaki nimecheka, nikasema kama tu ni mchungaji kama wale wachungaji wengine, aki mimi nitaenda kumuona.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani.
Na hata mimi nikikuja asubuhi.
Udhaifu fulani, lakini nikawa na ile imani kwamba kama huyu alitoka huko akitembea, hata mimi najua nikiingia mahali pale udhaifu wangu utabaki. Wote wanaponya. Bwana asifiwe. Kama wale tulijaribu mapema hawakuponya, lakini tafuta Mungu wa huyu nabii Kennedy atakuponya.
Asante.
Wapendwa, mkabarikiwe. Naomba Mungu anipe hiyo neema kwamba nikuje hapa kila siku, na wakati nitaendelea kukuja hapa, hata mimi nataka kukua mwana gospel.
Amen. Oh yes. Asante, karibu pamoja nanyi. Mungu akae pamoja nawe. Mungu wa ushindi.
Tena mimi nashukuru Mungu kwa umbali ametoa huyu mtoto. Huyu mama alikuja kwa ploti yetu mtoto akiwa miaka 3. Sasa vile alikuwa miaka 3 na hakuwa anatembea, ndio huyu tumekaa na yeye, ndio huyu mtoto mpaka ameamuka. Bwana asifiwe. Sasa mimi naomba Mungu umbali ametoa huyu mtoto aendelee kusidi na yeye, na tutamuombea na bado Mungu atambariki. Mbarikiwe.
Asante. Ingawa alikuwa mbali, lakini neema kubwa ilishuka na akatenda jambo. Sababu usikwe unasema bishop hayuko karibu, sitaenda kanisani siku ya leo. Akiwa mbali akinena jambo inafanyika. Sema amen. Sema amen, sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu wa uwezo ako na ushindi kwa